You're watching Checkpoint. Let's continue with the broadcast. Now, hundreds of traders from Mitumba Market in Machakos town are counting heavy losses running into millions following a mysterious fire that razed down the entire market. Traders asked both the national and county government to swiftly move in and help them restore their businesses, which they depend on a daily basis for their keep. Machakos police have commenced investigations into the cause of the fire that started at around 11 p.m. yesterday night. Machakos County firefighters last night put out the fire with a county government meeting that affected traders this morning, led by the county deputy governor Francis Mwangangi, who called on the police to investigate the matter.
Tuone vile inaweza tusaidia tuendeleshe maisha yetu, kwa sababu tunalea na hii ndio tegemeo letu. Nusu ya soko imechomeka moto, na hiyo ni hasara kubwa. Watoto wetu wako shule, tunalipa nyumba na tunakulia hapa.
Nimepoteza vitu nyingi around 800,000. Kulikuwa na documents like title deed zangu zote zimechomekea hapo. Kuna mambo nilikuwa nafanyia nikaziacha hapo, so zote zimechomeka.
Kama loss yenye nimeenda nikifanya total inakaribia almost 750,000. Mimi ni hasara kubwa kwangu kama Gen Z, na nilikuwa nimejikaza sana, nilikuwa nimejinyima sana. Niko university, mimi comrade pia. Hii biashara ilikuwa inanisaidia sana kimaisha.
Wakati huu, wakati tunawapea pole, tutafanya kazi pamoja mpaka hii biashara na wafanyabiashara wetu warudi mahali walikuwa. Mketi chini na waathiriwa, muandike majina yao wote na ni nini waliathirika, na ikiwa kuna wale wako na watoto wao wako shuleni, muandike pale, ndio tuone haraka iwezekanavyo ni nini tunaweza fanya.
We say pole to the affected traders. Now.